Habari za jioni. Natumaini mko poa ndugu zangu. Karibuni sana katika chaneli yetu hii ya Chief Madi. Kama kawaida tunaleteana, tunafundishana, tunapeana ujuzi jinsi gani ya kujikwamua kutokana na matatizo na shida mbalimbali ambazo zinakukabili katika maisha yako. Chaneli hii ni chaneli muhimu sana, nikuombe tu subscribe hapo kwenye alama kengele ili uweze kupata notification kwa kila somo litakalokuwa likiachiwa katika chaneli hii. Huu ni mwanzo tu, masomo moto moto yanapangana mfululizo. Ndugu yangu, tushaandaa masomo ya kutosha, nishaandaa masomo ya kutosha, sasa ni kuachia tu. Kwa hiyo kaa tayari kwa masomo, naomba usikose, usipitwe kwa masomo mfululizo yatakayoachiwa katika channel hii. Subscribe hapo, kila kiachiwa somo basi uweze kupata, maana masomo yataachiwa mfululizo sasa, na kwa faida yako mtazamaji wangu. Pia usisahau kulike hapo chini, kama una chochote nakuomba pia uache comment yako hapo chini, nitaisoma na nitakujibu. Leo nakuletea somo ambalo kama inavyoonekana hapo katika kioo ni kwamba dalili 7 kwamba wewe sasa una mikosi. Dalili 7 kama una mikosi. Dalili 7 kuwa una mikosi. Dalili 7 kuwa una mikosi. Watu wengi wanaishi lakini hawajui kwamba wameshaumia. Na ndio tuko wengi sana. Tunaishi tumeshaumia hatujui. Mikosi ishatumaliza, tuko taabani kabisa. Sasa hii nakuletea somo hili liweze kukusaidia uweze kujitambua mwenyewe na uweze kuchukua hatua za haraka sana ndugu yangu. Nenda haraka haraka. Dalili ya kwanza ndugu yangu ni ndoto mbaya. Ndoto mbaya. Simaanishi ndoto hizi kwamba yule ambaye amelala amekaa labda na mwenye wasiwasi au yule mwenye hofu juu ya jambo fulani usiku akaliota, ama mtu anauoga juu ya jambo fulani usiku akaota kile kitu kinamtokea. Mfano mtu anaogopa simba usiku akaota simba anamkimbiza. Hapana, simaanishi hivyo. Namaanisha ndoto zile ambazo mtu hana lile na lile afa inakuja na iota. Unaota unakimbizwa na simba, unakimbizwa na nyoka, nyoka anakugonga, unaota paka anakufanya na kukimbiza, unaota unamwona paka, unaota mbwa anakung'ata anakukimbiza. Yangu kwa na mfano wa hayo, ng'ombe anakukimbiza na nini. Na mfano hayo shida hii kwamba tayari ushaingiliwa ndugu yangu, ushaingiliwa na mikosi. Ushaingiliwa na mikosi ndugu yangu. Dalili ya pili ni kuchelewa kwa mambo yako. Unapanga mambo fulani yanakwenda pole pole sana mpaka unatamani kukata tamaa uachane nayo, sababu ulivyotarajia sivyo yanavyokwenda. Unasubiri wewe, namba bado, ngoja kesho, kesho kutwa, kija subiri, ngoja kwanza. Lakini watu wanakuja leo, kesho wanaondoka, wanafanikiwa, wanaenda, wanapewa, wanaondoka, wanapata. Wewe bado unapigwa kalenda, unapigwa kalenda, unapigwa kalenda mpaka uje kufanikiwa kwa kazi kweli kweli. Ushasubiri kweli kweli. Hii ndio moja kwa matendo una mikosi, yani nyota yako imeshazimwa, imeshavurugwa vibaya, una nuru, ngali, umefukiwa wewe, umefunikwa ndugu yangu. Dalili ya tatu ni kuumaumwa, ugonjwa usiojulikana. Wewe kila siku ni mgonjwa, unaumwa, ukienda hospitali ugonjwa huonekani. Kipimo malaria huna, si typhoid huna, si pressure, sukari huna, maradhi yote mbalimbali kipimo huna, lakini kila siku unaumwa. Ndugu yangu ni kwamba tayari umeshaumia shehe. Ndugu yangu umeshaumia, ni mikosi hiyo ishaingiwa, umeshaingiwa na mikosi. Dalili ya tatu, dalili ya nne ni maisha kuwa magumu. Yaani kuwa na maisha magumu, huna maisha ya furaha wala ya raha, huna hela, hela ni ngumu kwako, dhiki ndo dhiki, mikosi ndo mikosi, ukikopa huwezi kulipa, kuvaa tabu, kula tabu, maisha magumu, pesa upati, kazi upati, yani upata hazitoshelezi, yani maisha ni magumu magumu, huna raha wala furaha hata siku za maisha yako, huna furaha wala raha katika maisha yako. Maisha ni magumu siku zote. Ndugu yangu, ukiona hivi jua tayari umeshaumia, chuma kimeshaingia. Hiyo ndugu yangu ni mkosi huo. Dalili ya tano ni kufa kwa mambo yako. Mambo unapanga jambo vizuri, jambo linakufa. Bana, tuondoka twende Zambia sawa, au twende Marekani sawa. Unahangaika pa passport, unahangaika kule, unahangaika kule, unahangaika kile kile. Alafu siku unasikia kimya. Bana, usiseme nenda Marekani, bana, hii safari iliharibika bana. Unaahidiwa kazi, unafanya mpaka interview, umefaulu, kesho kutwa njoo anze kazi, ghafla naomba subiri tutakuita. Alafu inakuwa imetoka kimya, imetoka. Jambo lako, kila jambo unaanzisha halifiki mwisho. Unaanzisha biashara hazifiki mwisho, zinakufa. Utafungua duka vizuri, utafikia toka na kufa. Umeenda kununua mzigo ambao mara unakamatwa na mali asili, unagoja lipia sijui nini, mzigo unataifishwa. Yaani kila kinachoanzishwa na wewe akifiki mbali kinakufa. Ndugu yangu, ni mkosi wa hali ya juu. Mkosi ndugu yangu. Kingine ni dalili ya sita ni ahadi, dalili ya sita ni ahadi zisizotimia. Yaani unaahidiwa ahadi na mtu, ahadi hazitimii.
Ahadi zisizotimia. Kwa maana kesho jioni tuonane, nitakufanya jambo fulani. Sawa, ukienda mtu hatoki ndani, anaambiwa hayupo hajarudi, mara hivi au mambo yameenda sana, njoo kesho, kesho, kesho kutwa. Mtu anamuomba akuazime pesa na kwamba sana kurushia baadaye, nakurushia baadaye. Unakaza kupiga, subiri nitakurushia, bado niko busy kidogo, bado niko na mgeni, nitakurushia baadaye. Samaki mpaka unalala kimya. Unapiga simu hazipokelewi. Message hazijibiwi. Mwisho siku unasikia namba unapiga haipatikani. Mtu anakublock. Au wanasema watu wa mjini anakuzimia simu. Yani tayari ndugu yangu jua huo ni mkosi. Yani mtu amefikiria nimpe hela yule, kwa nini achana naye? Kumbe ni mkosi imeshaingia shangilia kati imeharibu mipango yote yani. Ahadi ya mwisho ndugu yangu ni pesa hazikai. Pesa hazikai. Unashika pesa wewe nyingi tu, milioni 3, milioni 5, lakini zinasambaa. Utafanya cha maana hakuna. Unashika 500,000 saizi, 500,000 saizi, 500,000, baada ya nusu saa huna, ubaki na 20,000, 10,000. Umenunua cha maana hakuna, umehonga tu. Umehonga tu, umelewea, umefanya starehe za hatari, unaamka asubuhi hata 20,000 huna, 10,000 huna. Na jana jioni ulikuwa na 500,000. Pesa inasambaa, cha maana unachofanyia hakipo. Ndugu yangu, ndani mojawapo wewe una mikosi. Sasa mikosi hii inasababishwa na vitu vingi. Kwanza inasababishwa na majini. Una majini na kuvurugia wewe, majini mahaba na majini mbalimbali, una mashetani wewe na kuharibia mambo haya. Majini hayo inawezekana akawa yalikuvamia yenyewe, yalikupenda tangu ulipokuwa mtoto, yakuvamia yenyewe. Inawezekana akawa ni ya kurithi, umezaliwa nayo kutoka kwa wazazi wako. Majini ya ukoo wanaita mizimu, toka babu yako wapi alikuwa nayo, kwenda kwenda kizazi hadi kizazi, wanaita mizimu. Majini haya yanaweza kuwa ya kutupiwa na watu tu kwa husuda za nani. Ama mkosi unasababishwa mkosi na husda, watu wanakuhusudu kwenye familia, makazini, majirani, watu wanahusudiana. Maadamu unamshinda kitu kile tu, unavaa vizuri, unakula vizuri, unapendeza, basi yeye kinamuuma. Mtu kinamuuma, basi anaona da, kwani afanye vile? Umejenga nyumba, umepiga cement tiles nzuri, kinamuuma, kwa nakutia anakupiga ushirikina, mtu anakuhusudu, anakutia kijicho, basi mambo yanashangaa za kuharibika. Kwa hiyo mikosi ina mambo mengi sana hapa, sababu zake. Cha msingi kwa dalili hizi ndio kuchukua hatua sana. Chukua hatua za haraka kuondoa mikosi hii. Zipo njia nyingi na za rahisi sana kuondoa mikosi na nyepesi sana na hazina gharama, ambazo wewe mwenyewe unaweza kufanya mkoa na mikosi ikaondoka kwa njia ya kuoga, ya kupaka mafuta na kuchoma, na mikosi ikaondoka. Basi ndugu yangu, niishi hapa kwa leo. Nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi. Na kuomba tu subscribe kwenye alama kengele ili somo linalofuata ambalo muda si mrefu uweze kupata notification yake na uweze kufaidika. Pia usisahau kulike, na kama una lolote na kuomba comment hapo chini, nitakuta na nitakujibu. Basi tukie jioni njema, karibu sana channel ya Chief Madi. Chao.